Kwanza, mbegu za mronge kwa mtu mwenye tatizo la kidonda kisichopoa cha sukari. Kuna watu wana vidonda vile, mtu ana maradhi ya sukari halafu akitoka kidonda kinakuwa hakipoi. Vipi utajitibu kupitia mti wa mronge? Faida yake, chukua mbegu za mronge, chukua na mafuta ya zaituni. Weka mafuta ya zaituni kwenye chombo kama kisufuria au kikarai. Chukua mbegu za mronge zikaange kwa mafuta ya mzaituni. Baada ya kuzikaanga vizuri kwa mafuta ya mzaituni, zichukue zitwange. Baada ya kuzitwanga, ule unga wake mtu awe anapakwa katika kile kidonda cha mtu wa sukari. Unga wake unaponyesha kidonda sugu ambacho kimekaa kwa muda mrefu hakijapona. Hiyo ni faida ya kwanza ya mbegu za mronge, yani unga wa mbegu za mronge. Lakini vile vile tukiangalia faida nyingine tunazozipata katika unga wa mbegu za mronge au mbegu za mronge, yule mtu mwanamme ambaye amekwenda hospitali ameambiwa spamu wake hawana nguvu, hawawezi kuzalisha, au ameambiwa homoni zake ni chache, basi chukua mbegu za mronge kwenye kikopo vizuri, zifikiche zitoke yale makapi, zibakie mbegu kama mbegu. Tumia, tafuna mbegu 22 asubuhi, mbegu 22 jioni, mbegu 22 asubuhi, 22 jioni, kwa kipindi cha mwezi mzima. Baada ya hapo, nenda hospitali kapime zile homoni zako au kapime nguvu ya sperm zako. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaambiwa kwamba zimekaa sawa, kwa sababu mbegu za mronge zina asilimia kubwa ya vitamin zenye kuongeza protein katika mwili wa mwanadamu, na tunajua kama enzymes au tunajua kwamba sperms are protein in nature. Kawaida tunajua kwamba sperms wa mwanamume nature yake wako katika umbile la protein manake. Kwa hivyo na mbegu za mronge zinaongeza protein zaidi katika mwili wa mwanadamu, na zinapokuliwa na mtu wa mwanamume zinakwenda moja kwa moja kujenga protini ya sperms na kuzifanya sperms ziwe na nguvu ya kuweza kuzalisha kwa kipindi kifupi. Hizo ni baadhi ya faida tunazipata katika mbegu za mronge, japo zipo nyingi zaidi. Mbegu za mronge zinaondoa gesi kwa mtu anayetafuna. Mbegu za mronge zinasaidia uoni wa macho kwa mtu anayetafuna, kwa sababu tunajua mbegu za mronge ni protini na protini ndio inayofanya macho kuweza kuona vizuri. Kwa hivyo hizo ndio baadhi ya faida za mbegu za mronge. Lakini tukishuka tena chini, tumetoka kwenye majani, tumekuja kwenye mbegu, sasa tuje katika shina lake. Nafikiria hapa pembeni upo mronge ambao shina lake ni kubwa tofauti na ule mronge uliokuwepo pale nyuma yangu. Upo mronge huu hapa kama tunavyouona. Huu mronge mashallah shina lake ni kubwa. Sasa tuangalie faida zinazopatikanwa katika magome ya mronge. Haya hapa ni magome yake. Magome ya mronge manake ni haya mabamba unayoyaona yameota juu, ukiyabandua, na katika mti ambao una gome gumu kwenda ndani au gome kubwa mronge unavyouona, basi moyo wake wa ndani ni mdogo kuliko hili gome lake la juu lililokuweko hapa. Kwa hivyo kwa mtu mwenye matatizo ya sihri tumboni, mara nyingi magome ya mronge hayatumiki kwa maradhi ya kibiolojia, yanatumika kwa maradhi ambayo sio ya kibiolojia. Kwa mfano, mtu anahisi vitu vinamtembea tumboni, au mtu anahisi kwamba presha ile ya maradhi ya kichawi, kwamba presha yake haimsumbui, haimuangushi, haimlazi kitandani, haimkoseshi nguvu, lakini inapelekea kwamba akienda kupima anaambiwa presha yake ni kubwa. Ile tunaita mara nyingi ni presha za michezo ya watu za kuweza kumchezea. Unakuja unang'oa haya, unatoa haya magome ya mronge, unakata vipande vya urefu wa inchi 3, upana wa inchi 2, kata vipande 11. Lakini halafu ukirudi zako nyumbani, chukua vipande 11 vya mti wa mronge, changanya na karafuu chembe 11, chemsha pamoja. Baada ya kuchemsha pamoja, yasomee ayatul ibtalu sihri, yale maji yake ya dawa, au yasomee ruqya ya kisheria, ile ruqya ya Jibril. Baada ya kuyasomea majani haya ya mronge, maji yake tumia kunywa kikombe asubuhi, kikombe jioni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi maradhi yako hayo. Kwa mtu mwenye maradhi yoyote ya kichawi ndani ya tumbo, labda sihri zinamsumbua, basi atumie katika njia hiyo, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Hizo ni baadhi ya faida.